Baba Mtakatifu Francisko Jumanne tarehe 25 Februari 2025 ametoa ujumbe wa Kwaresima kwa mwaka 2025. Katika ujumbe huo unaongozwa na kauli mbiu tutembee pamoja kwa matumaini. Katika ujumbe huo anajikita na kufafanua vipengele vitatu. Awali ya yote, kutembea kama mahujaji wa matumaini kuelekea nchi ya ahadi. Pili, kusafiri pamoja, kwamba ni kutembea pamoja, kuwa wa kisinodi, na ndiyo wito wa kila kanisa, na hili kutomwacha mtu yoyote nyuma au kutengwa. Tatu, tutembee njia hii pamoja kwa matumaini ya ahadi, tumaini lisilokatisha tamaa, ambalo ni ujumbe mkuu wa Jubilei, kwamba uwe kwetu upeo wa safari ya Kwaresima kuelekea ushindi wa Pasaka. Kwa njia hiyo, ndugu msikilizaji, ninakusomea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko wa Kwaresima 2025. Kaka na dada, kwa ishara ya toba ya majivu juu ya kichwa ni mwanzo wa hija ya kila mwaka ya Kwaresima takatifu katika imani na katika matumaini. Kanisa, mama na mwalimu, anatualika kuandaa mioyo yetu na kujifungulia katika neema ya Mungu ili kuweza kuadhimisha kwa furaha kubwa ushindi wa Pasaka ya Kristo Bwana juu ya dhambi na juu ya kifo, kama Mtakatifu Paulo alivyosema, kifo kimemezwa kwa ushindi. U wapi ewe mauti ushindi wako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Rejea barua ya kwanza Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 54 hadi 55. Kiukweli, Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka ni kitovu cha imani yetu na ni uhakika wa matumaini yetu katika ahadi kubwa ya Baba ambaye tayari alihitimisha katika yeye mwanaye mpendwa maisha ya milele. Katika Kwaresima inayojitajirisha na neema ya mwaka wa Jubilei, ninapenda kuwapa baadhi ya tafakari kuhusu nini maana ya kutembea pamoja katika matumaini na kugundua miito ya uongofu ambayo huruma ya Mungu inatuelekea sisi sote kama watu na kama jumuiya. Awali ya yote, kutembea. Kauli mbiu ya Jubilei ni mahujaji wa matumaini inayotufanya tufikiri safari ndefu ya watu wa Israeli kuelekea nchi ya ahadi iliyosimuliwa katika kitabu cha Kutoka. Ni vigumu kutembea katika utumwa kufikia uhuru uliopendwa na kuongozwa na Bwana ambaye anapenda watu wake na daima ni mwaminifu kwao. Na hatuwezi kukumbuka Kutoka katika Biblia bila kukumbuka kaka na dada zetu wengi ambao wanakimbia hali za shida na za vurugu na wanakwenda kutafuta maisha bora kwa ajili yao na kwa ajili ya wapendwa wao. Katika hili unaibuka wito wa kwanza kwa uongofu, kwa sababu sisi sote ni mahujaji katika maisha, lakini kila mmoja anaweza kujiuliza, je, ni jinsi gani ninajiachia kuguswa na hali hii? Je, kweli niko njiani au tuseme nimepooza, ninaogopa na sina tumaini, au nimekwama katika eneo langu la faraja? Ninatafuta njia za kujikomboa katika hali hizi za dhambi na za ukosefu wa hadhi. Ingekuwa mazoezi mazuri ya Kwaresima kukabiliana na hali halisi kwa mmojawapo wa wahamiaji au muujaji na kujiachia kuguswa kwa namna ya kugundua ni kitu gani Mungu anatuomba ili kuwa wasafiri wema kuelekea nyumba ya Baba. Huu ndio mtihani mwema kwa wasafiri. Tafakari ya pili, tufanye safari hiyo pamoja. Kutembea pamoja, kuwa wa kisinodi ndio wito wa kila kanisa. Wakristo wanaitwa kutembea pamoja katika njia, kamwe wasiwe wasafiri peke yao. Roho Mtakatifu anatusukuma kuondoka ndani mwetu ili kwenda kuelekea kwa Mungu na kuelekea kwa ndugu, na kamwe tusijifungie ndani mwetu. Kutembea pamoja maana yake ni kuwa wasukaji wa umoja, kuanzia na hadhi ya pamoja ya kuwa wana wa Mungu. Inamaanisha kuendelea bega kwa bega bila kumkanyaga au kumwelemea mwingine, bila kutunza husuda au unafiki, bila kuruhusu mtu yoyote kuachwa nyuma au kuhisi kutengwa. Tuende katika mwelekeo ule ule kuelekea lengo moja, tusikilizane kwa upendo na subira. Katika Kwaresima hii Mungu anatutaka tuhakikishe kama katika maisha yetu, katika familia zetu, mahali tunapofanya kazi, katika parokia au jumuiya za kitawa, tuna uwezo wa kutembea na wengine, kuwasikiliza, wa kushinda jaribu la kurudi nyuma katika kujirejea kibinafsi na kujali mahitaji yetu wenyewe tu. Hebu tujiulize mbele ya Bwana ikiwa tunaweza kufanya kazi pamoja kama maaskofu, mapadre, watu waliowekwa wakfu na walei katika huduma ya ufalme wa Mungu. Ikiwa tuna tabia ya kukaribisha kwa ishara thabiti kuelekea watu wanaokuja karibu nasi na kwa wale walio mbali. Ikiwa tunawafanya watu wajisikie kuwa sehemu ya jumuiya au kuwaweka pembeni.
Huu ndio wito wa pili wa uongofu wa kisinodi. Tatu, tunatembea njia hii pamoja kwa matumaini ya ahadi, tumaini lisilokatisha tamaa. Rejea Warumi sura ya 5 aya ya 5. Ujumbe mkuu wa Jubilei uwe kwetu upeo wa safari ya Kwaresma kuelekea ushindi wa Pasaka, kama vile Papa Benedikto wa 16 alivyotufundisha katika waraka wa Spe Salvi. Wanadamu wanahitaji upendo usio na masharti. Anahitaji uhakika huo unaomfanya aseme, wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio kati ya Kristo Yesu Bwana wetu. Rejea Warumi sura ya 8 aya 38 hadi 39. Yesu upendo wetu na tumaini letu amefufuka na anaishi na kutawala kwa utukufu. Kifo kimegeuzwa kuwa ushindi, na hapa ndipo penye imani na tumaini kuu la Wakristo katika ufufuko wa Kristo. Hapa ndio mwito wa tatu wa kuongoka, ule wa tumaini wa kumtumaini Mungu na katika ahadi yake kuu, uzima wa milele. Hapa ni lazima tujiulize, je, nina hakika kwamba Mungu husamehe dhambi zangu? Au ninafanya kana kwamba ninaweza kujiokoa? Je, ninatamani wokovu na kuomba msaada kwa Mungu ili kuupokea? Je, ninaishi kwa uthabiti tumaini ambalo hunisaidia kusoma matukio ya historia na kunisukuma kujitolea kwa haki, kwa udugu, kwa utunzaji wa nyumba yetu ya kawaida, nikihakikisha kwamba hakuna mtu anayeachwa nyuma? Dada na kaka, shukurani kwa upendo wa Mungu katika Yesu Kristo, tunalindwa katika tumaini lisilokatisha tamaa. Tumaini ni nanga ya nafsi, hakika na imara. Ndani yake kanisa linasali kwamba watu wote waokolewe na kungojea kuwa katika utukufu wa mbinguni, kuunganishwa na Kristo mwenza wake. Hivi ndivyo Mtakatifu Teresa wa Yesu alivyojieleza: tumaini, nafsi yangu tumaini. Hujui siku wala saa. Kesha kwa kufikiri kuwa kila kitu kinapita kwa haraka, ingawa kutokuwa na subira kwako kunaweza kufanya kile ambacho hakika kitakosekana na kwa muda mfupi sana. Bikira Maria, mama wa tumaini, atuombee na atusindikize katika safari yetu ya Kwaresma. Unahitimisha ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko wa Kwaresma uliotiwa saini katika kanisa la Mtakatifu Yohane Laterano tarehe 6 Februari 2025 katika ukumbusho wa watakatifu Paulo Miki na wenzake mashahidi. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.